Mambo vipi? Tumefika katika Tanzanian Films Festival mwaka 2023, lakini leo tuko na Uncle Zumo. Uncle Zumo, hongera kwanza.
Yeah. Asante sana.
So far unazungumziaje mafanikio ya kwenye awards?
Yeah. Ya, mafanikio ni mazuri sana. Mafanikio yake yanakufanya wewe msanii uzidi, wewe mwenyewe unajisikia kwamba kazi ninayofanya kweli imewafikia watu, kwa sababu wanakuchagua kwa mabando yao na muda wao na gharama zao. Wewe uchangii chochote zaidi ya kuomba tu kura. Ni mafanikio kwanza ya kwanza, lakini pili unazidi kukua katika sanaa. Unazidi kukua, unapata vitu mbalimbali, unazidi kuitwa sehemu mbalimbali na mambo mengine yanafuata.
Okay.
Yeah.
Ukizungumzia hizi tuzo za mwaka huu na za nyuma kidogo, utofauti uko wapi? Kama msanii tunafahamu uko kwenye industry kwa muda mrefu kidogo sasa hivi.
Ya, utofauti ambao naona mimi ni kwamba kadri mwaka unavyokwenda kinaangaliwa kitu gani hakijapendwa mwaka uliopita, wanaboresha.
Okay. Okay.
Tulikuwa Dar es Salaam tunalilia sana, maana ile ilianza Mbeya ikaja Arusha.
Yeah.
Dar tukawa tunaitaka sana kwa udi na uvumba kwa sisi watu wa Dar, na kilio chetu kimesikika.
Yeah. Ndio. Yeah.
Kweli tungekuwa na uwezo wa kwenda kule, lakini sasa sisi tunataka Dar es Salaam. Unajua tena Dar es Salaam tunajipendelea sana. Kwa hiyo kikubwa ambacho nilichofurahi kwanza kwa ajili ya kufanya hapa Dar es Salaam, jiji lenyewe kuu.
Okay. Okay.
Yeah.
Tuzungumzie career yako ambayo watu wengi wanakufahamu. Wanakufahamu kama mchekeshaji, lakini pia ni baba wa familia ambaye una mtoto pia ambaye yuko kwenye hii industry. So far unaonaje makuzi ya mtoto wako katika industry?
Makuzi yake ni mazuri sana, kwamba kadri siku zinavyokwenda anazidi kuwa vizuri, kwa sababu zipo kazi ambazo sisi tumezifanya tunaziona na hazijaruka bado, lakini litakaporuka ndo mtaona jinsi gani mimi mtanielewa nini ninachozungumza. Ni kwamba kwa sasa hivi ipo vizuri, anazidi kuzoea na sasa hivi script anasoma mwenyewe. Kwa sababu zamani ilikuwa baba useme yeye aige au mama aseme aige, lakini sasa hivi mwenyewe anasoma script anaruka nayo.
Okay. Focusing yake kwenye masomo na kuweza kubalance pamoja na kazi nzima ya filamu ikoje?
Ya, tunampa uhuru wa masomo na muda mfupi unaotumia kwa ajili ya kuigiza, lakini muda mrefu, kwa sababu wakati yeye anaendelea kule kusoma, sisi kazi inakuwa tayari tusharekodi.
Yeah.
Kwa tunachokifanya sisi tunakuwa tumeziposti.
Okay.
Tukiposti, kwa mtu anasema, huyu mbona muda wote namuona tu mitandaoni, anaenda kweli shule? Lakini inakuwa tayari kashaigiza tayari.
Okay.
Kwa hiyo yupo vizuri shuleni kwa kweli.
Okay. Kwenye Jua Kali wewe ni mume wa wanawake wawili wenye vitimbi kweli kweli. Kuna challenge gani kwanza kuigiza katika hiyo set ya kuwa hivyo mume huku mke wako anakuvuta huku tena hivyo?
Ni mambo ambayo katika maisha yapo.
Okay.
Kwa kweli katika maisha yapo kwamba pale anaonekana Idi anataka utulivu wa nafsi. Yaani katika maisha kuna, katika ndoa kuna life, kuna huba.
Okay.
Yani life na huba, yani penzi lile lenyewe la huba ile.
No.
Sasa hivi vitu haviendani ujue kwenye maisha.
Okay.
Akisema life huba anaona wivu anashuka. Huba akipanda life linashuka.
Yeah.
Ndio maana sasa pale kwangu mimi huba limetaradadi, nawapenda lakini nashindwa kuwapangisha, unaona? Nashindwa kuwafanya wawe kama wake wengine wapendeze, wanagombana gombana tu. Lakini mimi napambana, naona kama nakosea wapi, kumbe nashindwa kubalance kati ya mapenzi na maisha.
Okay.
Yeah.
Kwa in real life una wish pengine kuongeza mke mwingine wa pili?
Yeah, so wa pili, wa pili, wa tatu mpaka wa nne.
Okay. Na mke wako anaisikia hii?
Unajua mimi anaisikia wa pili, wa tatu, wa nne. Unajua mtoto wa Kiislamu utakapokuwa umeoa, mke wa kwanza, mke mmoja, ukisikia Muislamu ana mke mmoja, basi huyo jimbo lipo wazi. Ukisikia ana mke wa pili, jimbo lipo wazi. Ukisikia na watatu, jimbo lipo wazi. Ukisikia na nne, ndio jimbo limefungwa.
Okay.
Kwa hiyo nitaoa, yani Mungu akuruhusu afu usifanye?
Okay.
Hapana, nitaoa, nitaoa.
Okay.
Yeah. Au kama kuna mtu ana, kwa sababu mimi kinachofanya nsioe sasa hivi bado sijapata ile hela. Sasa kama kuna mwanamke naye ana hela zake, maana wanaume wenyewe siku hizi tunajua tulivyo, tunategemea wanawake. Ishakuwa hivyo basi fresh tu, wanawake wenyewe wameamua kutoka nyumbani kwenda kutafuta pesa, wametupita. Kama yupo basi fresh, mimi jimbo lipo wazi, mke wa pili nao yeyote yule.
Okay.
Yeah.
Changamoto kubwa ambayo
Mali ajilipie mwenyewe. Yeah.
Changamoto kubwa wewe na familia yako nzima kuwa waigizaji iko wapi? DMs, watu wengi kumfuata mke wako ukimtongoza, kuambia kwamba you're not perfect. Sio kukutana nazo hizo?
Sijawahi kukutana nazo, japokuwa naamini anatongozwa kwa sababu mke wangu mimi ni mzuri.
Okay.
Na wanaume mafisi wapo. Kwa hiyo naamini anafanya hivyo, lakini naamini vile namtegemea kwa sababu namwaminia, namtegemea kwamba mwaminifu katika ndoa yake, kwa sababu tupo katika ndoa miaka 12.
Okay.
Sijaona message yote mbaya mbaya wala kitu chochote kibaya kibaya, fresh tu. Kwa hiyo Changamoto kwamba kishajitokeza kitu kwamba mke wangu anampenda fulani au nimemfumania fulani au kuna gomvi, haijawahi kutokea mpaka mimi naona maajabu. Unaona kama Mwenyezi Mungu sasa ile pepo kaniletea duniani nianze kuishi nayo.
Okay.
Yeah.
So far wewe pia ni mwigizaji katika tasnia yako kwa mwaka huu hapa 2023. Waigizaji gani ambao umewa appreciate? Kusema kweli ukipitia kazi zao ukiangalia unakubali kwamba huyu mwaka huu katishe sana.
Kazi ni ngumu, kazi inahitaji ubunifu, vikwazo ni vingi. Kwa hiyo nitakapomwona mtoto mdogo anajitahidi kufikia malengo, kusema kweli huwa nafurahi sana.
Okay.
Yes, si mako nimeona. Unaona eh?
Yeah.
Nafurahi sana. Mimi kwa sasa hivi kwa 2023 nimpe Cram.
Sawa.
Cram, acha nimpe Cram, yeah.
Sawa.
Yeah.
By then ulivyokuwa unazungumzia swala la watoto, tumekumbuka pia kuna siku nishawahi kufanya interview na Zuchu Baby, akamzungumzia sana mtoto wako na kusema kwamba yeye ndo role model wake.
Yeah.
So far unaonaje talent yake wakati anakuwa mpaka sasa hivi anavyoanza na mpaka sasa hivi anavyoendelea, yuko katika videos mbalimbali?
Yeah, niliona. Zuchu yupo vizuri sana. Yani yupo vizuri sana, namuombea dua kila siku. Yani mimi nikiona naomba dua katika watoto waende, namuombea Zuchu, namuombea Sele, namuombea Asman, naombea na wale watoto wawili wale wa Simba wale. Majina yao kidogo yamenitoka. Unaona, na Mai mwenyewe. Na kuna watoto fulani hivi wanachambua chambua mpira, wachambuzi wa mpira, watoto wadogo tu wanachambua chambua eh. Na ukiombea na kile kinacho na ugwadu na ugwadu, yule naye namuombea naye. Unajua bwana, sio kazi ndogo kufanya jambo kujulikana katika jamii.
Yeah.
Yaani ile ni neema ambayo Mwenyezi Mungu anakupa.
Yes.
Kwa hiyo nawaombea sana wakue vizuri, wawe watoto wazuri.
Okay.
Yeah.
So far la mwisho la kumalizia kwa mashabiki zenu ambao wamekuwa wakiwatazama kwa muda mrefu.
Mashabiki zetu niwaambie tu kwamba nyinyi ni mabosi, sisi ni wafanyikazi wenu, tutafanya kazi nzuri, na kama inatokea kazi si nzuri, basi mtuambie, mcomment pale kwamba hii sio nzuri.
Okay, sorry, ila mwisho, watu wengi waigizaji asasa upcoming, nikikutana nao nakutana na comment kwamba wanatamani kufanya kazi na Lamata. Wanatamani kuingia na wao kwenye Jua Kali. What do you think kwenye Jua Kali imefanya nini mpaka nyie mmekuwa the top? Kwa sababu sasa hivi mtu akizungumzia tamthilia lazima ataje Jua Kali kwa Tanzania.
Ya uzuri wa Lamata, yeye hana ule kusema labda uchawa. Lamata ni mbunifu, sawa?
Okay.
Alafu ataki yeye kuambia, sio kama hataki nikaanza kumsemea vibaya, yani inakuwa sio sana kwa upande wake kuambiwa kama mchukue fulani. Labda kuulize bwana, hapa unaona kati ya fulani fulani, ndio mwambie labda fulani.
Okay.
Lakini yeye mwenyewe akimuona mtu, hata kama yule mtu rubani, bwana, mimi katika urubani wako nataka uigize, yule rubani anaweza sema mimi siwezi, anaambia utaweza rafiki yangu, nipe tu muda, hata mwezi, hata miezi 6, hata mazoezi atampa.
Okay.
Anataka kitu chake kinyooke, kitu chake kiwe kizuri. Kwa hiyo watu ambao wanafanya kazi kufanya kazi na Lamata wanaotamani kama ninavyotamani mimi, kwa sababu mimi nipo, lakini bado natamani kufanya kazi na Lamata. Sijui natamani nini, sijui yani mimi bado natamani, yani nipo lakini natamani, sio unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo wale ambao wanatamani kama mimi, tuendelee kufanya kazi zetu katika mitandao ya kijamii. Yeye yupo, anaona ni director ambaye anaona, anajibu comment, tunatokea kama siku imekuwa kazi imekuwa yani tumesikitika, tunamwambia jinsi gani tumesikitika, tuna comment pale chini, anaona, unaona hivyo yani. Kwa hiyo tuendelee kufanya kazi katika mitandao ya kijamii, atatuona.
By then, katika sini zote ambazo umeshawahi kuigiza katika Jua Kali, sini ipi ambaye hautoweza kuisahau? Nakumbuka Sofia aling'olewa meno na mpaka sasa hivi tunamuona anaishi hivyo.
Yeah.
Wewe changamoto gani ulishawahi kuipata au sini gani ambayo ilikupa ugumu kidogo kwenye Jua Kali?
Sini ambayo imenipa ugumu kwenye Jua Kali rafiki yangu ni kwenda kuigiza South Africa. Alafu swali zuri sana hilo I say. Yaani si imekuwaje kuuliza swali hili? Yaani unajua director anavyokuambia unaenda kuigiza nje ya nchi.
Yeah.
Ilhali wewe nje ya nchi inawezekana ulishawahi kuzamia meli, unaona meli imefika, unaibuka unajikuta upo Tanga. Yaani kwamba hujaenda kokote, upo Tanzania hii, unapanda gari unarudi nyumbani. Alafu mtu anakuambia sasa unaenda South Africa kwa halali kabisa, unaenda kuigiza. Kwanza inakuja furaha, lakini pili inakuja hofu kwamba huyu kanionaje? Yaani kuna mimi ndo nastahili kwenda South Africa nikaigize. Ina maana ninavyoenda kuigiza South Africa inabidi kukipatikana kitu kipi, yani ule South Africa wenyewe uonekane ule. Hivi kweli mimi naweza nikaonyesha kule South Africa? Si umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo yeah. Okay. Unaona eh? South Africa utaonekana naweza nikaonyesha mimi. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo unakwenda unafurahi, lakini unafikiria ile kazi unafanya, unaona kama hujafanya bado. Baada ya kurudi, Kazi kueditiwa, chombo kwa hewa, watu wanavyopokea ndio wasema okay, kumbe nilikuwa nastahiki mimi niende. Kwa hiyo katika kuigiza kwangu ugumu ulikuja kuigiza South Africa, kwa sababu nilikuwa najiuliza nisije nikamharibia kazi, magharama na nauli, wewe ulizia nauli ya ndege kwenda South Africa, kurudi, kufikia pale, kula, huduma zote. Alafu enda kule hujaigiza kama vile anavyotaka. I say ile kwangu ilikuwa na mtihani mkubwa sana.
Okay.
Yaani ndio hiyo, yani changamoto ni hiyo.
Okay.
Yeah, ya kwenda South bila mwenyewe yani kujikubali kama naweza au siwezi.
Bana, sisi tunashukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Lakini pia tunamtakia Mai kila laheri katika tasnia yako.
Amin, amin.
Bana, mimi nakuomba ni siku nyingine nikija nikuhoji, wewe umeongeza mke wa pili kama Sofia.
Amin. Haina noma, haina noma. Mwaka wa pili ndio hivyo, jimbo lipo wazi.